Kwanza nikupe siri moja ambayo watu wanabidi waijue. Kibongo bongo timu ya kumlipa tena Faisal mshahara mkubwa hamna zaidi ya Azam. Umeelewa eh? Yaani Azam ndio timu ambayo inaweza kumlipa Fei hela nyingi. Lakini kama itoshi, hao unaosikia wanajisemesha huko kwamba wao wanamchukua hivi na vile, Faisal bado ana mkataba mwaka huu. Kwa maana yake bado Faisal yupo Azam Complex. Yaani huu msimu si unaisha? Bado huu msimu utaanza, Fei ataendelea kuvaa jezi za Azam. Kwa hizo stories zote ambazo unazisikia zinabaki kuwa propaganda tu. Na watu wanaamua kuongea wakishashiba misosi yao, wanakuja kulopoka mambo ambayo hayana msingi wowote. Umeelewa sijui? Ila kiuhalisia ndio nakwambia ukawe ukilifahamu hilo kwamba Faisal bado ni mchezaji wa Azam na ataendelea kubaki kwenye viunga vya Azam. Unless Azam mwenyewe aone kwamba atakiwi na mkataba wake ndio uende mpaka mwisho uishi, awe hajasaini contract nyingine kama ambavyo ndio sasa hivi anafanya, anatufanya, anatujambisha kwa mtindo kama huo, hapo itakuwa sawa. Lakini tofauti na hivyo, Fei ataendelea kubaki kuwa mchezaji wa Azam FC.
Unaona Faisal akisalia ndani ya klabu ya Azam kwa miaka ambayo
Yes. Fei ataendelea kubaki kwa sababu nimemwambia ana mkataba mwaka mmoja, kwa hiyo Faisal bado ataendelea kubaki Azam FC.
Simba wamepeleka dau kwamba wanamhitaji Faisal.
Simba na Yanga, stori za kwamba wanataka wachezaji ambao ni wazuri Tanzania hazijaanza leo wala hazijaanza jana. Umeelewa sijui. Na miongoni mwa klabu ambao huwa wanahangaika nao sana kuhitaji wachezaji wake ni Azam, kwa sababu Azam ina wachezaji ambao ni bora. Umeelewa? Kwa hiyo tunaamini kile kitu ambacho kinapokuwa bora sehemu fulani kila mtu anakuwa anakihitaji. Umeona? Kwa hiyo wao kuendelea kumtaja Jibril Sillah, na sasa hivi tunasubiri tu stories zitaanza kwa Pascal Msindo na utasikia tena zinahamia mpaka kwa Mwaikenda, maana ndio beki ambaye ana magoli mengi, beki bora wa msimu huu Tanzania bara, Lusajo Mwaikenda ataanza kutajwa vile vile. Kwa hivyo vitu hivi, ila sisi wachezaji huaga tuwataji, sisi tunaenda na tunachukua moja kwa moja. Huaga tuwaimbiimbi. Tunaenda tunatia hela tunawachukua. Ila wao kutaja kawaida yao, maana wana waandishi siku hizi wamewaajiri wao, kazi yao kuanzisha hizo propaganda za mitindo kama hiyo, ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo kutaja sio kesi, issue ni kuchukua.
Faisal wengi wanazungumzia kiwango chake sio level ya kuchezea Azam FC kwa sababu anahitaji apate
Kwani iko kiwango ambacho anasema kwamba sio level kuchezea Azam FC amekipata akiwa wapi? Faisal kwenye kari yake yote ya maisha hajawahi kucheza, hajawahi kuwa na takwimu nzuri kama za msimu uliopita akiwa ndani ya Azam FC. Sijui umeelewa. Amecheza Singida, amecheza huko kwao Zanzibar, amecheza Yanga, lakini hajawahi kuwa na takwimu bora kama za msimu uliopita akiwa na Azam. Hasa unaposema hana kiwango cha kucheza Azam FC, iko kiwango amekionyesha akiwa timu gani sasa? Kwa hiyo kiwango ambacho ameonyesha akiwa Azam ndio inaonekana hawezi kucheza tena Azam. Hawa wanaosema hivyo nao akili hawana. Kama unavyojua mambo mbumbu wengi wapo kwenye hizi timu zenu wanashabikia za polisi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kuongea maneno kama hayo. Mimi naona wanakuwa na matatizo tu ya akili. Ila kiuhalisia Fei ni mchezaji wa Azam, iko kiwango ambacho watu wanasema kwamba hawezi kucheza Azam, amekipata akiwa Azam.
wengi wanazungumzia labda Faisal labda sasa hivi ndio mkutaba anacheza finali ya
Fainali gani? Fainali gani? Kwani sasa cha msingi wangesema angekuwa anachukua kombe basi, nini kucheza fainali?
CAF Federation.
Kwani Simba na Yanga wamecheza fainali ngapi za mashindano tofauti tofauti? Sio wamecheza fainali nyingi tu. Issue ni kuchukua kombe. Ungesema angechukua amevaa medali ya ubingwa wa Afrika ningekuelewa. Lakini mambo ya kucheza fainali kwenda kuvaa nani anaenda kuvaa medali ya ubingwa?
Kesho kutwa.
Hawezi kuvaa medali ya ubingwa. Yeye atavaa tu medali kama msindikizaji wa bingwa. Sawa, maana kuna bingwa atachukua kombe, yeye atabaki kuwa msindikizaji, atachukua ile kombe, maisha yataendelea. Iko hivyo.
Wengi wakazungumzia kwamba wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba Fei angekuwepo Simba sasa hivi yuko kashapanda mwewe kwa Morocco.
Ndio hizo ange ange. Sasa Faisal kupanda mwewe hajaanza leo wala jana. Kwenye sakata la usajili wa Fei aliishi maisha mazuri. Alienda kukaa Dubai almost miezi miwili. Umeona nini kupanda mwewe kwenda Morocco na kurudi. Lakini yeye amewahi kupanda mwewe akaenda kuishi Dubai. Umeelewa? Watu wamemlipia apartment, anafanya mazoezi kwa matrainer wakubwa. Faisal. Sasa unasema kupanda ndege kwenda Morocco? Hivyo vitu vya kawaida tu vinatokea. Hizo ndege si ndio wanakuja wanataka wapande yake na nani wale kina Kisugu. Sasa Faisal apande ndege anapanda Kisugu? Haiwezekani. Iko hivyo.
Ligi jana tumeona Azam FC amepata ushindi wa mabao 5-0 ligi ya Dodoma Jiji. Ni magoli mengi kwenye msimu huu kwenye mechi za Azam FC, ushindi anapata mnono, na tuione Azam FC imerudi katika wengi ambao walikuwa wanaisubiria Azam FC ndio imerudi sasa.
Sisi ambao tumezoea na tunashabikia timu yetu toka muda mrefu, vile vitu tumeshavizoea. Yaani ile ni kawaida na tabia ya Azam. Maana tabia yetu timu yetu ndio iko vile. Yaani tukishatoka kwenye race za kila jambo, tukiwa tushindani kitu chochote, tunacheza tu tucheze ligi ishi, ndio anatokea mambo kama haya, atapigwa mtu 6, atapigwa mtu 5, atapigwa mtu 4. Hata mwaka jana Mbombo alikuja kufunga magoli matriki kibao wakati ligi inaelekea fanyeje, inaelekea kwenye kuisha. Hivi vitu vya kawaida sana kwa Azam, ligi ikiwa inafanyaje inaelekea mwishoni na ikiwa haina competition ya aina yoyote. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida sana ambavyo sisi wengine sasa tunaona kama ni upuuzi, kwa sababu tunahitaji kuwepo kwenye race za ubingwa, au sio bwana? Watu wawepo.
Kwenye mbio za kugombania kuchukua viatu vya mfungaji bora ndio unafanya vitu kama vile. So wewe ligi imeisha, watu hawana mpango na wewe wala hawakufikirii, ndio wajifanya kuja kuwafunga watu tano. Mimi mshabiki wa Azam, lakini kitu kama cha jana naona ujinga tumefanyika. Hamna, ni upuuzi.
Kwa maana nataka kuniambia Azam FC bado ni underdog kwenye ligi kuu Tanzania.
Hamna, Azam bosi hawezi kuwa underdog sehemu yoyote. Sisi ndo mabosi wa nchi hii, tunakuwa underdog babu. Umeelewa? Sisi ndo mabosi, hatuwezi kuwa underdog. Ila tuko
Umezungumzia kwamba Azam ikiwa kwenye pressure haiwezi kupata point. Ikiwa haina pressure inapata point.
Azam ikiwa kwenye pressure haiwezi kupata point, ikiwa haipo kwenye pressure anaweza kupata point kwa sababu ndio maana kwamba kuna baadhi ya vitu vinafanyika vya kipikonzi. Kwani Azam mbona imewahi kupata point ikiwa katika pressure? Sisi tumewahi kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara au ubingwa ule ulikuwa hakuwa na pressure. Kwa hiyo tafsiri yake kama watu wamewahi kuchukua ubingwa, tafsiri yake maana hizo pressure wanaweza jinsi ya kuzifanya kuzihimili. Ila tu kuna upuuzi unafanyika, aidha watu wa motivation zinakuwa za kipuuzi au watu hawako serious kwa sasa hivi. Wanafanya vitu kwa mazoea, kwa vitu ambavyo sisi tunahitaji kama washabiki vifanyeje viondoke. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kawaida tunataka ife kwa sababu kuna sehemu Azam ilikuwepo, tunataka irudi kule ambako ilikuwa. Kwa hiyo ukizungumza mtu amba na underdog, ndio wataje wale ambao hawajawahi kuchukua hata ndoo. Sisi tumechukua mpaka ubingwa Afrika Mashariki na Kati, tunakuwaje underdog na underdog na nchi ya Afrika Mashariki? Tanzania tena. Hakuna kombe sisi hatujui kuchukua nchi, tunakuwaje underdog na nchi? Haiwezekani. Ila tu mindset za watu ndo zinakuwa zinafanyaje, wanakuwa na mindset ambayo ni za kitoto, naweza kusema. Yaani majukumu yao wanaitekeleza katika level za chini kabisa, wakati Azam inataka uoperate katika level ya juu. Iko hivyo.
Wengi wanazungumzia Azam ni timu ambayo yenye mafanikio makubwa, lakini kwenye ligi haifanyi vizuri. Shida inakuwa wapi?
Yaani kwenye ligi za Kiafrika nawaambia kila siku, ligi za Kiafrika sio Azam tu. Timu kibao zimestruggle kuweza kupita katikati ya mihimili ambao kama kuna majianti wametawala ile ligi. Wewe ikiwa timu yako unakuja mpya, tafsiri yake kazi ambayo unakutana nayo inakuwa kubwa na mzito. Sijui umeelewa. Hii situation nakutana Piramida nakutana nayo. Hii situation amehangaika nayo Berkane. Berkane anaenda kuchukua ubingwa mwaka huu, amechukua ubingwa au tunasema bado hajatangaza, lakini anaenda kuchukua ubingwa wa Morocco. Lakini amehangaika kupenya katikati ya Raja na Wydad. Umeona? Piramida anahangaika mpaka kesho kupenya katikati ya Zamalek na Ahli. Umeona? Mamelodi amefaulu kupita katikati ya Orlando pamoja na Kaizer. Umeona? Kwa hiyo wapo ambao wanafaulu lakini ni wachache, wengi wanafanyaje? Wanafeli. Kwa hiyo situation kama hiyo ndio tunakutana nayo sisi Azam. Bado inakuwa ni kubwa kwa sababu kuna nchi za Kiafrika kuna baadhi ya mazingira yanafanyika mpira unakuwa kama dini. Yaani watu wanakuwa kama vile timu wanaziabudu. Umeona? Sasa angalia kwa situation kama kwa sababu wewe jaribu kufikia duniani dabi ngapi zimewekwa kususiwa uwanjani? Unakuta mechi, unakuta Ahli na Zamalek, yani unakuta kuna sababu fulani za kipuuzi kabisa. Kwa hiyo mpira wa Kiafrika unaenda Kiafrika Afrika. Sasa ule Uafrika unaoenda nao ndio unakuwa mgumu, huwezi kupita katikati ya msitu ambao wote wao watu wanajiita majiant. Kwa sababu wao wanakuwa wa binafsi. Hawataki atokee mtu ambaye anaenda compete kati yao. Wao wanachokitaka atokee mtu ambaye atakuwa na wafidi wao, kwamba tunamtaka mchezaji fulani wamchukue na hivyo. Ila sisi maana tunafanya vitu vice versa. Ndio maana leo unakuja Faisal, sisi tumemchukua Yanga kumleta Azam. Tafsiri yake nini? Sio Azam atoke mchezaji kwenda Yanga. Sisi tumemchukua mchezaji kutoka Yanga kuja Azam. Mambo yamekuwa vice versa. Kwa hiyo vitu kama hivyo wanakuwa hawavipendi. Kwa hiyo lazima propaganda zitakuwa nyingi kuhakikisha wanaikatisha tamaa Azam. Umeona? Kitu ambacho sisi kama washabiki hatufanyaje? Hatutaki kitokee. Kwa hiyo hizo maneno maneno za kusema sijui hawachukui ubingwa kufanyaje? Hivyo propaganda tumezizoea na tunaendelea kupambana nazo, tuone jinsi gani tunasonga mbele.
Wanazungumzia kwamba Simba ni timu mojawapo ya tawi kama la Azam FC, kwa sababu ikihitaji mchezaji unamchukua kwa bei inamtaka yeye, na huenda Faisali akadondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Sasa mtu ambaye anazungumza hivyo muulize, muambie Singano alitoka Simba akaenda Azamu. Ramadhani Singano kipindi hiko anaitwa Messi. Sijui umeelewa. Ametoka Simba ameenda Azamu na mgogoro mkubwa. Akina Hans Poppe marehemu walikuwa wanahangaika na maneno yalikuwa mengi. Kwa hiyo anayekuambia kwamba mchezaji anatoka Azamu kwenda Simba, mwambie pia hata kuna wachezaji walitoka Simba wakaenda Azamu. Tena kwa kuwanyang'anya kama ambavyo amechukuliwa Faisali. Kwa hiyo hizo scenario ndio zinakwambia kuna watu wengi hawajui mpira. Unajua hii generation Z nyinyi watu wengi ambao hamfuatilii mpira na hamjafuatilia mpira toka zamani. Kuna watu wengine wameanza kupenda mpira hiyo kama hiyo Simba ameingia group stage ndio anaanza kupenda mpira. Umeona? Kwa hiyo wao lazima watakuwa wanatupa tabu siku kutoa maelezo kila siku yale yale. Kwa hiyo sasa sometimes tukiwa tunawasikiliza kama hivyo tunajua huyu hamna kitu, unaachana naye. Kwa hiyo mtu anaongea story kama hizo unaachana naye, wewe unaendelea kufanya michongo yako mingine.
Turudi.